Changie kwenye wizara hii muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapozungumzia kwenye ujenzi na uchukuzi, moja kwa moja tunaelekeza kwenye mambo ya miundombinu kama barabara, reli na vitu vinginevyo. Katika sekta hii imeonyesha kukua mfululizo ndani ya miaka minne. Imekuwa ikikua kwa asilimia 14.4 tangu 2016, 17, 20, 21. Hii sekta inakuwa bila kigugumizi pamoja na janga la corona. Lakini imeiongezea nchi pato la taifa asilimia 14.8. Hii ni sekta ya pili kwa kuongezea nchi pato la taifa ukitoka kilimo. Lakini kwa kukua imeibuka kinara. Sekta hii ni muhimu, inahitaji jicho la tatu kwa mustakabali wa taifa na maendeleo ya mwananchi mmoja mmoja. Ninaposema hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaona kuna changamoto chache ambazo tunaweza tukizimaliza, hii sekta inaenda kukua na kuwa kinara na pato la taifa litakuwa zaidi na mwananchi mmoja mmoja ataweza kumiliki uchumi. Nikisema hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaweza kusema wakandarasi walioingia mkataba, wakandarasi waliosajiliwa kwenye nchi yetu, asilimia 10 tu ndio wageni wa nchi za nje, asilimia 10. Asilimia nyingine ni wazawa. Lakini ukifanya upembuzi pale unakuta asilimia 60 ya miradi mikubwa inashikiliwa na asilimia 10 ya wakandarasi wageni. Tunashindwa kuwa wazalendo kwa sababu wakandarasi wetu hawakidhi vigezo. Kigezo cha kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, hawana mitaji. Hawana mitaji mizuri, kwa hiyo hawawezi kuafford kuweza kushika hii miradi mikubwa. Lakini kingine, hawana ujuzi wa kutosha. Hawana ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatakiwa tukae chini tuweze kuwezesha wakandarasi wetu wawe na ujuzi wa kutosha ili kuweza kuafford ushindani. Lakini kingine ni vifaa vya ujenzi. Havikai kwenye level moja, bei zake zinapanda na kushuka na sometimes havipo kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa wataalamu wetu wanashindwa kwenda kwenye ushindani wa wakandarasi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapoongea haya ninasema kwa sababu wakandarasi wetu wakiweza kushika hizi tenda, uchumi wa mtu mmoja mmoja ndani ya nchi yetu utakuwa, lakini pato la taifa litaongezeka kwa sababu watu wetu watakuwa na pesa mfukoni. Nishauri serikali katika hili, tunavyoona namna hii tuweze kuwawezesha wakandarasi wetu waweze kumiliki hii miradi mikubwa ili tuweze kuona matunda. Hili Mheshimiwa Spika. Lakini ninapotoka mahali hapo, ninaona kabisa Mheshimiwa Naibu Spika, barabara nyingi, vilio vingi vya wabunge humu ndani wanalia juu ya barabara. Hawatoki kwenye reli, wanaingia kwenye reli ya barabara kwa sababu ndio kero inayomgusa mwananchi wa kawaida kule chini. Vijijini, barabara zinazounganisha mikoa. Kwa mfano barabara zinazounganisha mikoa kuja Dar es Salaam, barabara hizi ni mbovu za mikoa ya kimkakati, mikoa ya kilimo, mikoa ya Njombe, ya Iringa, mikoa ya Singida, barabara hii si salama. Kwa hiyo wananchi wa kawaida hawawezi kuleta mazao yao Dar es Salaam. Wakifika Dar es Salaam wanakutana na adha nyingine ya mafuriko. Dar es Salaam miundombinu ya mafuriko, hakuna mifereji. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wanatengeneza mkakati wao wa barabara, waangalie mifereji, kwa sababu maji haya ya mifereji yamekuwa ndio chanzo cha kukata barabara katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mafuriko, ukifika Jangwani, eneo ile la mkutano kuelekea Kariakoo, pale hapapitiki wakati wa mvua. Ni kwa sababu hakuna miundombinu ya mifereji ambayo ni imara. Ukija barabara ya Tegeta kuelekea Bunju, Boko, Masiaya, mifereji hakuna. Barabara zimejengwa ziko vizuri, lakini unakuta magari yamestaki, hayawezi kutembea kwa sababu maji yanajaa barabarani, barabara zinakatika, kuisababishia serikali kupata hasara. Tuone namna gani bora wakati tunakwenda kuweka miundombinu ya barabara, tuone namna bora ya kutengeneza mifereji. Mheshimiwa Naibu Spika, jiji la Dar es Salaam halina miundombinu rafiki.
Ukiangalia jiji la Dar es Salaam watu wanasema kuna lami, lakini ni 14% tu ya jiji la Dar es Salaam wananchi wake wameunganishwa kwenye maji machafu, maji taka. 14%. Asilimia nyingine tunachanganyika na maji hayo tunakunywa, magonjwa ya mlipuko Dar es Salaam, wanaotoka mikoani wanakutana nayo, basi ni vurugu tupu. Niombe serikali, wanajua Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri, mnajua miundombinu ya Dar es Salaam si rafiki. Kila siku watu wanaugua vipindupindu, wanaugua UTI, wanaugua magonjwa kadha wa kadha kwa sababu tu ya miundombinu. Lakini sio adha nyingine. Niombe, kwa sababu ni kitovu cha biashara, Mheshimiwa Naibu Spika, twende tukaitengeneze Dar es Salaam na mikoa yake inayounganishwa kuja Dar es Salaam ili tuweze kuimarisha uchumi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninavyoongea hapa kuna wananchi wangu wa Ununio hawana pa kukaa, barabara hazina mifereji, watu wako pembezoni wamekaa wametulia, hawana pa kwenda mbele wala kurudi nyuma, nyumba zinaelea. Ni Dar es Salaam, hapo sio mikoani. Kwa hiyo nikiangalia kiini naona ni mitaro. Niombe serikali chonde chonde, kipindi kilichopita niliongelea juu ya mitaro pale Nyamachabisi, alikuja waziri kipindi kile, nafikiri waziri wangu anafahamu, alikuja kipindi kile Nyamachabisi, miundombinu ya mitaro hakuna, watu wanaelea. Niombe serikali hii ya Mama Samia Suluhu, serikali sikivu na waziri wake waweze kuweka mikakati mizuri ili wananchi waweze kufanya biashara zao. Ninapoongelea miundombinu, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaongelea viwanda. Huwezi kuwa na viwanda imara kama huna miundombinu. Ninavyoongelea miundombinu, ninaongelea kilimo. Huwezi kuuza mazao yako ya kilimo kama huna miundombinu. Ninapoongelea hiyo miundombinu, naongelea uwekezaji. Wawekezaji wanaangalia miundombinu ndio wanakuja kwenye nchi yetu. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana.
Asante sana. Waheshimiwa Bunge, mimi mwenyewe nilikuwa nasikiliza kwa makini sana mbunge kutoka Dar es Salaam atazungumza nini kuhusu miundombinu, lakini naona mmesikia mchango. Tatizo la Dar es Salaam ni tofauti na sehemu nyingine tunazozungumza hapa ndani. Kwa hiyo umefanya vizuri sana Mheshimiwa Felista Njau. Nilikuwa